Wachungaji, karibu sana mbele. Eyei kikapu na kama kuna kitu unataka kuweka, unaweka kwa hiyo box ambayo iko mbele. Wachungaji, karibuni sana. Wachungaji, tuje mbele.
Ni katika wadi ya Kanamkemer ambapo hafla ya mazishi yaliweza kufanyika huku viongozi kadha wa kadha wakihudhuria kwenye mazishi hayo. Aidha, walimtaja mwenda zake kwamba Ann alikuwa ni mchapakazi zaidi na alikuwa mtiifu katika jamii. Aidha, wamemsifia pakubwa zaidi kutokana na mchango wake mkubwa katika jamii, na pia rafiki zake waliweza kumtaja kuwa aliyekuwa kiongozi bora. Huyu hapa wakimtazama kabla ya kusafirishwa.
Sasa tukubalie kwa pia unarudi kwa.
Mwenda zake alizaliwa mwaka wa 2002, kisha akaaga dunia mnamo tarehe 25 mwaka wa 2022. Hata hivyo, wakazi walimsifia pakubwa zaidi kutokana na bidii zake kwa wazazi wake, kwani alikuwa mtiifu zaidi. Viongozi kadha wa kadha waliweza kuhudhuria hafla hiyo ya mazishi yaliyofanyika katika wadi ya Kanamkemer, eneo bunge la Turkana ya Kati. Viongozi ambao hawakuweza kufika katika hafla hiyo ya mazishi, akiwemo kiongozi Susan Aletia, aliweza kutuma risala za rambirambi kwa jamii wakati huu mgumu wa msiba. Hata hivyo, viongozi mbalimbali waliohudhuria akiwemo Etubon MCA, kisha mwakilishaji wa akina mama kwenye kaunti ya Turkana maarufu Cecilia Ng'itith Asinyen maarufu Ishuu. Aidha, Ishuu alisema haki itatendeka na bado wanazidi kuendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa upande mwingine, Ishuu aliwarai vijana kwamba ni Mungu tu ndiye aliye na uwezo wa kuweza kunyang'anya binadamu mwingine maisha, bali si binadamu wa kawaida. Huyu hapa akizungumza katika jukwaa alipokuwa akihutubia wakati wa mazishi.
Na familia hii ya Madam Chegem. Bwana asifiwe. Ekiro a Akuj kipure. Alorora kanyarita Cecilia Asinyen Ng'itith Ishuu, alupe nyakayenete. Athakit atamar karai cheboikinosi kethi, atorumosi eshughuli lo. Lakini kedarito nabo ngakiro ngache alokaeti lo na ikote nugu. Nara dang ngakitothia narai na ghafla. Nakapilak na ikoni naga. Ayeni robo ayong, watumishi wa Mungu, mtuombee, tuombe, tuendelee kuomba Mungu. Nyechamakina na ikote nugu, nyetamari arai mpango a Akuj. Ebiteta kani akiroit a Akuj vile nakitatami ngoni atamar hakuna kufa katikati ya miaka zako. So hii yenye imefanyika ni kusudi la mtu. Lakini hata na hivyo, neno la Mungu linasema Mungu aliumba kila kitu kwa neno la command, aliamurisha vitu. Lakini ilipofika kutuumba sisi, alichukua muda na akatuumba kwa mfano yake mwenyewe. Kwa hivyo wakati uhai inaondokea mtu, alafu tamarai ati wewe tena mtu mwenzake ndio umeondoa hiyo uhai, haikubaliki. Bwana asifiwe. Madam totitinyeri ka konwi. Epipil no. Epipil lokajokon sana. Ite iyong ngitunga lu daang eponito nege, eponito akikilakin iyong. Ayong da atama tani kakiria, lazima nipitie, nikuje nikuambie pole. Nyebuni pole ka ikoku en. Nyifanyi bo haki dai, lakini ni Mungu ndiye atakutendea haki. Ata kona arai ibere be akiyar, akwap nakosi na ebeyo Katilo. Eyei esheria lokolo Musa Katilo. Eyei ni ebeyo plot. Isubak iyong ngakiro na ikote na, kiriar iyong, torikino itikon ka apakon, kiar nasua lo plot. Kitomia si ndio shida. Malezi yok ngikauriak ngesi arai ngichan. Lazima tueleze watoto wetu atamar uhai ya mtu ni Mungu peke yake ndio ako na uwezo ya kuchukua. Nyibuni iyong tare ikoku itwaan niche kisigor ngitunga lopit lo katikati a kolong peth kongina. Alafu mimi nataka kuhakikishia wakazi wetu wa Turkana, sheria lazima ichukue mkono wake. Na mimi nitasafiri, nitarudi hapa, nitakutana na madam. Lazima tuhakikishe familia ya madam imepata haki. Bwana asifiwe. Hata peke bunia haki ngina ikoku en, lakini itaponyesha roho yake.
Ejok ibere be ekaboleran kon iyeni iyong daang atamar nyeanyunit ngesi dae freedom. Egolokino ngesi dae wache. Lakini ani itei iyong ekaran na ikoku kon itembee kila akwaar hands free, epipil sana. Kolok ngakot a ibere be itwaan. Ngesi kolong elemuneta tani ngimoroko lu edhambi na arere itwaan, tachilara ngakot nache ili tamarae enupitae kitalachakinor tolo, yaani nyikukudo ngakot. Kwa hivyo ekudete ngakot a ikoku kaen, ekudete ngikaarak keng, ngikepangak ka kila kitu. Na eriamunosi watapatikana. Na ni hiyo tu ndio itapea madam amani, ingawaje haitamrudishia mtoto yake. Kwa hivyo totitinger mama. Eya ngakito na asubakin bene msimu lo na keteriangakina. Tokona alosi alo katilo, bebe yo eridakin tu tana lo kidiama.
Kiongozi Ishuu amesema yuko mstari wa mbele kusimama na jamii ili iweze kupata haki. Silas Rubani, Kanamkemer, Lodwar, kaunti ya Turkana, saa 3 jioni.